Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa mfa zote matundi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyvanny. Fahyvanny bana ameweza kuposti picha kwenye page yake ya Instagram. Picha hizo kiukweli zimeweza kuleta gumzo sana. Kila mmoja akiongea la kwake kulingana na style ambayo ameipiga picha akiwa amechana msamba, amerusha teke kwa juu halafu akapigwa picha. Sasa unajiuliza, inaonekana mtoto pia kwenye masuala ya mazoezi yuko vizuri sana, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kurusha miguu kama alivyofanya mwanadada Fahyma halafu akapigwa picha. Lakini pia wengine wameenda mbali, wanasema kwamba inaonekana pia Rayvanny anafaidi sana katika masuala yale ya 7 kwa 8, na kwamba huwa anafaidi kweli kweli, kwa sababu inaonekana mtoto yuko flexible, yani mtoto anabadilika badilika kulingana na wakati. Ukimpeleka hivi anaenda, akienda hivi anahamika. Kwa hiyo manake yeye yuko tayari kwa njia zozote zile. Mtoto huyu yuko vizuri zaidi. Ni picha ambazo akaweza kuposti mwanadada huyu Fahyvanny kwenye page yake ya Instagram, lakini watu wamekuja na maoni yao mengi kwelikweli hapa, wakijaribu kusema kwamba oh, mara Fahyma vile, mara Fahyvanny yuko hivi, mara Paula ndo anakufanya weweseke mpaka na wewe unapiga mapicha mengine ambayo sio. Yeye anasema kwamba yeye ameweza kuposti picha zake hizo safi, akasema kwamba it's all about my birthday, yani zote hizo unazoziona ni kwa sababu huu ni mwezi pekee ambao yeye anaenda kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini pia hakuishia hapo, akaja akaposti picha zingine pia akiwa amependeza kweli kweli, kama ninavyosemaga siku zote, mwanadada Fahyvanny kwenye upande wa kuvaa huwa yuko vizuri sana. Asema kwamba baby beach vibe, hiyo ni post nyingine. Lakini pia post nyingine akaja akaweka picha na akasema akuongea chochote, manake akawachia walimwengu waweze kuzungumza ya kwao, yale ambayo wanajisikia kuongea basi waongee. Namuona hapa huyu hapa sio kwamba hiyo mambo wachie akina Paula, wewe yako imeshakata, umri wako umeshakwenda, wachie kina Paula. Wasi kwamba kwa uzee gani nilionao? Huyu hapa akaja kumwambia Fahyvanny, akamwambia kwamba niwachie kina Paula, eti umri wangu umekwenda, kwa umri gani ambao nipo nao? Kwa sababu tulia ndugu wakina Zari na miaka 40 na bado wapo na fashion, itakuwa Fahyvanny au huna hela za kuvaa au ukapendeza, ukavaa pamba kali, ukapiga picha nzuri kama alivyofanya huyu dada? Mnamwonea wivu tu kwa sababu ya upuzi wenu. Sasa kwani wewe mamake unajua umri wa Fahyma mpaka useme kwamba umri wako umeshakwenda, mwachie Paula? Fahyma bado ni mdogo sana, ambacho hamkijui, huyu mtoto bado ni mrembo na ni mzuri, anavutia sana. Semeni tu ni kwamba mnamwonea wivu kwa sababu anawazidi kwenye masuala ya fashion, anavaa mpaka anavaa tena. Wasi kwamba wewe umetumwa au unajua umri wa mama hey, se wanaanza kutukana kweli kweli hapa, matusi ambayo sio mazuri kwenda hewani. Wanasema sijapenda kumjibu huyu nyao, atakuwa amefanya sherehe kweli kweli. Fahyvanny ungekaa kimya tu akaongea anayoongea. Wewe ni mzuri, wenye wivu ndio wanakuonea wivu, wenye wivu ndio wanakuonea wivu. Kwa sababu ndio maana Waafrika watu tunazeeka kishenzi. Tutalaumu tu kutokuwa na pesa, ili hali mentality tu pia ni shida. Yaani mawazo yetu tu yani pekee yanatuzeesha kweli. Kupiga picha na staili kama hizi inakuwa ni story kubwa sana mtandaoni. Tunajipa pressure zingine ambazo hatukuwepo nazo. Wasema akili huna, unauza mafuta badala. Naona watu wengi kweli kweli hapa na wamechachao kweli kweli. Wasema comment wenzangu, kujeni hapa tujuane. Huyu anaitwa Sishikiki akisema kwamba it's giving editorial magazine. Wasema kwamba kumbe baby una mazoezi uko vizuri sana, unajitahidi sana kwenye upande wa mazoezi, nimekuelewa mno Fahyvanny.
Usema watu bwana, kila kitu mwache fani, mara sijui unamwiga fulani, wakati picha zilianzwa kupendwa, si Kilandage wenu yupo na makamasi tuonyesha vizuri, alafu kitopu ndani, lakini mtoto wa watu Fahyvanny mpaka kusoma kwa sababu kupiga picha namna hiyo. Wivu inawasumbua.
Kwa mbuzi nyie, mwacheni Fahyma wetu.
Kwamba ndo maana Sui karudi kwa Fahyma kwa sababu ya staili kama hizi, ameshindwa kabisa kuvumilia. Yaani anaacha mwanamke ambaye ana staili za kutosha, staili nzuri, aende kwa Paula, mtu ambaye ni mzito kama vyote. Kwamba nimeshtuka kweli kweli, kumbe ni wewe Fahyma. Najua amekolea, itakuwa ni baada ya kucheka. Najua ni jamani, akionyesha yake kurusha mateke. Sasa mwishowe uchanike, Paula arudi tena kwa mmeo. Ndio.
Anawezaga tu mdangaji. Naona pia umeweza, umekamilika sasa. Wewe na Gigi, nyie nyote mnaweza hii style ya kidangaji, mguu mmoja juu mwingine chini. Yaani nyie wote ambao mnafanya style hii hamna wa kujitetea. Nasema Paula nini tena ili utulie Rayvanny. Anasema ndio huyo hadi msamba anaupiga uone mpaka maini
Mtoto yuko vizuri, mtoto mteke, namuelewa
sana. Wasema kwamba it's one today umeleta kicheko. Wasema kwamba kwa michano hiyo sidhani kama Rayvanny ana nguvu ya kukuacha mwanamke. Sidhani kama Rayvanny ana nguvu ya kukuacha wewe dada. Sasa unaona mapigo ya Wing Chun, ni Tai Chi utakuwa umesomea kwa kweli dada. Uko vizuri sana. Mara taekwondo wote unazungumza. Ungeweka caption ya iga uchanuke ingekuwa vizuri zaidi. Sio kwamba he, ila huyu dada kwa kupenda picha mimi amenishinda sasa. Kuchanua msamba hivyo jamani, si kuumia kabisa. Ila we dada nimekunyosha mkono. Inaonekana pia mazoezi uko nayo vizuri. Nasema alafu kumbe umezaliwa mwezi mmoja na Paula, na nikazaliwa Februari na awe mke mwenzangu. Nasema kwamba hii staili kama kweli ni ya kwako, basi Rayvanny anafaidi mno.
Rayvanny atakuwa anaenjoy sana kwa sababu hiyo staili ni kufa kufaana. Wasa kwamba Fahyma
Fahyma mara tatu. Kwa staili hii mama utaua watu, kwa nguvu. Kwa staili hii utaua watu jamani. Na kwamba mwanamke anamkubali sana kweli. Mipango ya kuvaa pamoja na miondoko hakuna wa kuwasikia.
Yaani hawa ndo number one, ndo wawakilishi wazuri
Tanzania kwenye mipango ya kuvaa. Fahyma nakubali sana Hongera sana, hongera na big up pia.
wewe dada.
Hizi jamani ni za comment watu. Sijui namna gani
Kwa mtoka kwa channel, lakini kama mara yako ya kwanza
kabisa kwa channel hii pendwa 2GETHER Online, basi ni kwamba usisahau kusubscribe ili kabisa
taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo
kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye utasema kengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau like na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunakutana nazo daily.